Kwingineko, mtazamaji, kaunti ya Kilifi imezidisha mipango ya ukusanyaji wa mapato ya bilioni 1.1 huku gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro akizindua maafisa na vifaa vitakavyotumia kuimarisha ukusanyaji wa ushuru katika kaunti hiyo. Gavana huyo amesema kaunti inaweka mikakati zaidi, miongoni mwake kuanzisha mahakama mpya ya kaunti ambayo itakuwa na hakimu wake wa kuwashtaki wahalifu wanaoenda kinyume na sheria za kaunti. Akizungumza wakati wa kuzindua rasmi na kuwakabidhi vyeti maafisa wapya wa trafiki wa kaunti hiyo baada ya kupata mafunzo ya usalama mjini Mombasa, Mung'aro amesema walipewa nafasi na idara ya mahakama kujenga mahakama ya kaunti. Ujenzi huo unatarajiwa kuanza wiki ijayo na utakamilika katika muda wa miezi 2.
Kupongeze pia Mheshimiwa Governor kwa sababu saizi nafikiri juzi nimesoma katika mitandao na vyombo vya habari kuwa sasa hivi tunapata ile county magistrate, kwa hivyo kutakuwa na county courts ambayo itakuwa ina prosecute hizi county offenses.
I think Kilifi County right now is heading somewhere else. And more so, with the upgrading of Mtwapa and Mariakani to become municipalities, this force is a necessity. Just as what my fellow has said, kindly know that you are called to duty.
We managed to get, instead of building a new court, we were given space by the law courts. We will start construction this Monday. In the next 2 months, we'll have our own court. So hakuna excuse. Ukishika mtu, sitaki mtu apewe bondi ya siku 2. Ukishika mtu saa 3 asubuhi, mwandikie bondi ya saa 4. Akitoka hapo ende kotini straight. Kama hakuenda, tunatoa warrant of arrest. And that's how we'll raise revenue in this county. Yeah? We have already crossed by yesterday the 1.1 billion collection. For the last 10 years, they have not crossed 800 million. Yeah? Now we have reached 1.1 billion.